Mambo vipi? Karibu sana. Huu ni mwendelezo wa stori kubwa kabisa ambao kwa sasa inatikisa mitandaoni, vita kali kati ya Paula pamoja na Rayvanny. Nilikusogezea kile ambacho Rayvanny aliamua kumjibu Paula, lakini pia kumuonya kwamba asitumie picha zake au video kwenye hiyo reality TV show yao ya Behind the Glam. Na baada ya kusema hivyo, Paula pia akasema kwamba ulijileta wewe mwenyewe location usiku wa manane na sauti zako zipo ukikubali kushutiwa, kwa hiyo usijali, tutazitumia kama kawaida. Baada ya majibizano mengi sana, huku shangazi Fahyma akiwa ameanzisha story, Rayvanny akarudi tena na kusema kwamba nadhani ulikuwa ufahamu ni kitu gani ambacho kilipelekea mimi na wewe tukaachana. Ngoja nikuchane ukweli. Pale tu nilipogundua kwamba umetoka kimapenzi na kaka yangu ambaye namuheshimu sana kwenye muziki na tunaheshimiana, basi pale ndipo nilipo change mind yangu nikapunguza mapenzi, na hiyo ndiyo sababu iliyopelekea mimi na wewe tukaachana. Lakini nina mengi sana ya kuzungumza na najua siwezi kuongea yote na siwezi nikabishana na mtoto wa kike, lakini before alikuwa ashamuita Paula little girl mwenye pua kubwa, mwenye domo kubwa duniani. Yani Paula ni msichana mdogo lakini ana mdomo mkubwa. So baada ya hapo Paula amerudi tena kumjibu Rayvanny na sasa hivi ameandika mikeka mingi sana kuhusiana na hayo yote, lakini pia shutuma za kwamba alitoka na kaka yake ambaye anamheshimu sana kwenye muziki. Kwa hiyo Paula pia kamjibu hapa. Paula ameanza kwanza kwa kusema kwamba na hilo domo ndo lilikufanya utelekeze familia Mr. Big Nose and I'm done for today, tukutane Jumatano. So akamjibu hapa kwamba hili domo ambalo wewe unasema ni domo kubwa ndio lilikufanya wewe ukaiacha familia yako Mr. Big Nose, kwamba yeye pia akamwita yeye ni mtu ambaye ana pua kubwa. Akasema kwamba nimemaliza kwa leo, tukutane Jumatano kwenye series hiyo ya Behind the Glam. Lakini pia akaja tena hapa akaona ngoja arudi baada ya Rayvanny kuendelea kuandika, naye akaandika hapa kwamba ulinipeleka kwa huyo blaza wako, una any evidence kwamba una ushahidi kwamba mimi nililala na huyo kaka yako? Hebu usiendelee kunichafulia imeji yangu tafadhali, ulivyonichafua inatosha please. Unataka kunifananisha na umalaya wako kama wewe ulivyokuwa unatongoza marafiki zangu hadi demu wa rafiki zako unaoshinda nao hapo. Niache bwana, usinichoshe. Cha muhimu hapa wahi gym, kwamba Rayvanny kikubwa ni kwamba awahi gym tu kupunguza mwili, amekuwa tukunyama. Lakini Paula anasema kwamba alikuwa anatongoza mpaka marafiki zake na hadi wapenzi wa washikaji ambao Rayvanny anashinda nao. Lakini pia akaja akaandika tena kwamba ulivyoenda kulala na dada wa dukani kwangu ukampa 150,000, naomba uniache pipilo, kwamba kumbe Rayvanny bwana alilala pia na dada wa kazi wa Paula kwenye duka lake na akampa 150,000. Paula tena hajaishia hapo, akarudi tena na kuandika kwamba Raymond Shabani Mwakyusa, you know me very well. Amemtaja hapa majina matatu yote, anasema kwamba unanijua mimi vizuri na unajua mdomo wangu ulivyo mchafu, usinichokonoe. Ishi maisha yako, niishi maisha yangu, kikaragosi wewe, eti my blaza, blaza ya nyoko. Anaendelea kumjibu hapa kwamba alitembea na blaza wake, so anasema eti my blaza, blaza ya nyoko. Lakini pia akaja tena Paula, ni mwendelezo wa vichambo hapa, akasema kwamba sikuwahi kukuchiti hata siku moja, so just leave me alone. Nilikaa na wewe almost mwaka mzima, kila kitu, kila mtu anajua tumeachana, while ulikuwa na mimi na mwanamke wako. Ulitaka niendelee kukaa na wewe wakati unanificha ficha. Ukienda kwa mwanamke wako unasema nakusumbua, ukija kwangu unasema mwanamke wako anakusumbua. Mainiga, nilijua mchezo wako mzima, ndo maana nikaendelea na maisha yangu. So acha kufanya watu waonekane wabaya. Unajua nilisacrifice vingapi kwa ajili ya haya mahusiano, so shut up. Mbona husemi marafiki zangu ulivyokuwa unawafaki kwenye gari lako? Kwa hiyo bwana, Kipindi ambacho Rayvanny ana date na Paula alikuwa bado yupo na Fahyma. So akienda kwa Fahyma anamwambia Fahyma kwamba Paula anamsumbua, lakini pia akirudi kwa Paula anamwambia kwamba Fahyma bwana ananisumbua. Kwa hiyo Paula anasema niliuelewa sana huo mchezo wako, lakini pia mbona hausemi marafiki zangu ambao ulikuwa unaonyandua kwenye gari lako? Mambo ni mengi sana. Kumbe Rayvanny licha tu ya kwamba alikuwa anawatongoza, kuna wengine ambao walipata nafasi ya kuwanyandua na kwenye gari lake akalitumia vizuri kabisa kama godoro, kama kitanda kuwanyandua marafiki wa Paula ambaye ni mpenzi wake. Paula amekuja hapa anasema kwamba na unajua mimi ndo kiboko yako wewe Ngochiro. Katia hapa kimoji cha kucheka, anasema sitetereki na wewe mtu mfupi kama Red Bull, usinizushie upuuzi wako mimi nikome. Unajua nina vitu vingi sana naweza kuongea ila sitaki maana utazalilika. I'm done for today. I think you have learned a lesson. Anasema hapa kwamba nimemaliza kwa leo, lakini anasema nadhani kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza. Watoto wa 2000 sio wa kuwachezea. Ulikuwa unataka uende kunichiti huko afu rudi hapa nikwambie hewala baba, hapana, sio familia ya Masanja. Bye shorty shorty never glow. So baada ya kumjibu hapo akarudi tena na posti nyingine ya mwisho akaandika hapa Paula kwamba na usitupigie simu huku nalialia tukufute kwenye hiyo reality show. Hatukufuti bwana, hilo kubwa zima hovyo. Katia hapa vimoji vya kucheka, halafu akaandika na hilo ni fundisho kwako tosha, ubaki na wazee wenzio. Katia tena vimoji hapa vya kucheka kwamba inawezekana Rayvanny bwana alikuwa anapiga simu kuwaomba Paula pamoja na Kajala wamtoe kwenye hiyo reality TV show yao. Kwa hiyo anasema hapa hatukutoi hata upige vipi simu, hatukutoi, ubaki na wazee wenzako. Umeona? Lakini baada ya kusema hivyo hapa Paula akaja kumalizia hapa kwamba tukutane Jumatano kwenye Behind the Glam only at Azam TV channel number 413 saa 3 kamili usiku. It is going to be epic. Lakini pia katia kimoji cha moto kwamba inakwenda kuwa ni balaa. Jiandaeni kumuona Tukunyema na shanga zake kichwani kama watoto wa chekechea. So inawezekana Rayvanny alivaa shanga wakati wakiwa location wana shoot. So mambo ni mengi. Paula pia akajibu vichambo vyote kutoka kwa Rayvanny, na nimejaribu pia kupitia maoni kutoka kwa wadau mbalimbali ambao pia walipata nafasi yao ya kuachia maoni baada ya Paula kuweza kumjibu tena Rayvanny na kuandika shombo nyingi kama zote hizo ambazo alikuwa amezitoa kwa Rayvanny. Kwa hiyo mambo ni mengi sana sana. Sasa kwenye comment hapa, huyu wa kwanza anasema ningejua ningelala tu, sijui nini kimenileta huku Insta usiku huu. Lakini pia mwingine hapa anasema jamani, ukitaka mpenzi wa kuheshimiana naye chukua mama bonge muuza vipodozi, hivi vitoto vitakuumbua. Lakini pia mwingine hapa anasema kinachomuuma ni ile bikla yetu, hizo zingine ni mbwembwe tu. Lakini pia mwingine hapa anasema afu kule Rayvanny kasema Paula ana domo kubwa, domo lipi hapa? Lakini pia huyu mwingine hapa anasema unayejiaibisha ni wewe Paula, mwanaume hata angelala na wanawake 100 hajawahi kuitwa malaya, ungekaa kimya tu. Ray akitaja wanaume uliolala nao walai hata Mario atakuacha kesho. Lakini pia mwingine hapa anasema yaani leo mpaka arudishe bikla yetu, hatuelewi motherfucker. Lakini pia mwingine hapa anasema Harmonize is typing. Lakini pia mwingine hapa anasema leo ukilala unaweza kuta nchi imeuzwa. Lakini pia mwingine hapa anasema mwanaume akikuacha ukienda na furaha huwa anabaki kwenye maumivu makali sana. Alitegemea status za maumivu na uso wa majonzi, sasa vimemkosa, tegemea kusingiziwa mengi sana mdogo wangu Paula. Kisilani kimehamia kwao.
Nyumba imekuwa ya moto patamu hapo. Lakini pia mwingine hapa anasema dada wa watu sofa kalala na Wasafi yote da Marioo. Lakini pia mwingine hapa anasema kwani vipi Marioo kalala au? Lakini pia mwingine hapa anasema nasubiri Mange aamke. Lakini pia mwingine hapa anasema Harmonize asipopita na hii trend mniite mbwa. Lakini pia mwingine hapa anasema mbona kama Paula kazidiwa, alafu kama anaogopa hivi, kuna mambo mengi Ray anayajua, hata usikubali mwaya tuambie. Kwa hiyo mambo ni mengi na ikaishia hapo baada ya majibizano marefu sana kati ya Paula pamoja na Rayvanny. So tunasubiria kuona nini kitaendelea, lakini ukiangalia Paula pia akafunguka vitu vingi sana kuhusiana na vitu ambavyo vilikuwa vinatokea kipindi ambacho wapo kwenye mahusiano. So niliache kwako pia utochee maoni yako bwana, lakini nikusihi kwa story nyingine nyingi, make sure kwamba unakaa karibu nasi ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupokea story zetu kila wakati.